Serikali ya awamu ya sita imetoa jumla ya leseni 1068 kwa magazeti na majarida 356, redio 247, television 68, redio na TV za mtandaoni 325 na blogi 72. Na huo ndio uhuru wa habari. Nadhani mnaona yanayoandikwa huko bila kuleta shida au kuleta mfarakano ndani ya nchi. Kwa upande wa mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, serikali imejitahidi kuimarisha taasisi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili ziweze kufanya kazi zake kwa umahiri. Jitihada hizo zimeifanya Tanzania kushika nafasi ya 82 katika mapambano dhidi ya rushwa kutoka nafasi ya 87 mwaka 2021 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa tathmini duniani. Kwa upande wa ukaguzi wa hesabu za serikali, mwaka 2021 tulikuwa na hati chafu 10 na hati zenye mashaka 81. Leo miaka minne baadaye, hati chafu imebaki moja, ukaguzi wa mwaka jana, na hati zenye mashaka zimepungua kufikia 5 tu. Hii ni kuonesha kwamba serikali inahakikisha matumizi mazuri ya fedha za umma. Ndugu wananchi, kufuatia athari za Uviko 19 na baadaye vita ya Urusi na Ukraine, dunia ilishuhudia anguko kubwa la uchumi. Kutokana na mikakati thabiti, Tanzania ilibaki kwenye ramani ya dunia kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yalibaki imara kutoka nchi kulinganisha na nchi nyingi barani Afrika na duniani. Hatua za kisera na kisheria zilizochukuliwa ziliwezesha Tanzania kukuza wastani wa pato la mwananchi toka dola za Marekani 1104 mwaka 21 hadi dola 1252 mwaka jana 2024. Makusanyo ya mapato ya ndani kwa mwezi yameongezeka kwa asilimia 104 kutoka trilioni 1 bilioni 500 mwaka 2021 hadi trilioni 3 mwaka 2025.